MCL Digital.
Sai, nataka tuzungumzie game ya nusu finali ya Kombe la Mfalme ambao mlipoteza mchezo na Ittihad Casablanca kama sikosei. Ugumu ulikuwa wapi? Kiangalia ilikuwa ni timu daraja la kwanza.
Da, unajua wenzetu kwanza, naweza nikasema wenzetu kule hawana yani sijui nizungumzie vipi kuhusu ligi ya kule. Yani ligi ya kule hakuna ligi daraja la kwanza wala ligi kuu wala sijui daraja la pili. Wote wanakuwa ni design ni moja. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naweza nikasema ile mechi ilikuwa ni aina yake. Yani kama wametufanyia surprise. Tulitegemea tutapata matokeo tena ya ushindi wa magoli mengi, lakini haikutokea hivyo. Ni mipango ya Mungu. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naweza nikasema kwamba kikubwa ni kujipanga tuna ligi. Mashindano yale tumeshatoka basi tena.
Ilikuumiza kwa kiasi gani? Kwa sababu kwa mchezo muhimu sana.
Ilituumiza sana na tulilia, sio kutuumiza, na wachezaji wengi tulilia, na sio sisi, hadi viongozi, hadi mashabiki, kwa sababu walikuwa wanalitegemea sana lile kombe. Ndio.
Game ya mwisho ya ligi nakumbuka mlipata matokeo dhidi ya Rabat ugenini na ulifunga mabao mawili. Mabao yako ya kwanza kwenye ligi kwenye Batola kama sikosei. Kitu gani ambacho kilikujia kwenye akili yako baada ya kufunga mabao?
Kikubwa mimi kwangu mimi ni mshambuliaji. Muda wote nakuwa nawaza kufunga. Kwa hiyo isipotokea kufunga basi ni ya Mungu, lakini pia ninapofunga nakuwa na furaha na pia najitengenezea mazingira ya game nyingine zinazokuja mbele yangu. Kwa sababu unapofunga game hii na maana unajitengenezea confidence ya game inayokuja. Kwa hiyo
Msimu wako kwanza ulifunga magoli 10, msimu wako wa pili magoli 13. Target ya msimu huu ni magoli mangapi?
Msimu wa kwanza nimefunga goli 11, msimu wa pili 13. Target ya msimu wangu ni zidi zaidi ya hapo. Nifikishe hata 17 huko, 20, na inawezekana.
Na tutegemee huu ni msimu wako wa mwisho Morocco?
Ya, Mungu akipenda. Mungu akipenda tutaondoka tu.
Hapo.
Asante.
Subscribe MCL Digital.